MASOUD, tuanze na taswira nzima ya mchezo wa jana, jinsi na namna ulivyokuwa kwa ulivyotazama kwa jicho lako.
Mchezo ulikuwa mzuri sana na kuna namna ambavyo nilikuwa napenda rotation za wachezaji wa Simba wanapoelekea kwenye zone ya Tanzania Prisons. Ukiangalia kwenye uwiano wa kiwanja unazungumzia fullback wale Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe.
Ndiyo.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchezo bora sana kwa siku ya jana, hususan Shomari Kapombe kwenye eneo lake la kutengeneza nafasi nyingi ambazo Simba walizitumia na kufunga. Ukiangalia kwenye fullback za Simba wakati ambako Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wanakuwa kule kwenye maeneo ya kule pembeni, wanakuwa kama invited winger maeneo ya pembeni, wanafanya Elie Mpanzu pamoja na Ladack Chasambi wanaingia kwenye eneo la katikati ya uwanja.
Ndio.
Wakiingia katikati ya uwanja, ina maana wanaongeza numbers kwenye eneo la kiungo la ushambuliaji kuwa na idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo inatoa nafasi kwa hawa wachezaji ambao wanacheza pembeni huku kuwa kama mawinga lakini kuwa kama fullback. Kwa hiyo inawasaidia Simba pale ambako wanafika kule mwisho, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe wanakuwa ni wazuri kwenye eneo lao la finisher kwa sababu ya zile cross ambazo wamekuwa wanapiga, lakini pia zile assist ambazo wanakuwa wanazipiga au penetration pass za mwisho ambazo wanakuwa wanazitengeneza kwa Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu na Ladack Chasambi. Kwa hiyo wanakuwa wananufaika kupata watu ambao kule mwishoni wako imara, lakini pia wana decision making nzuri kwenye utoaji wa yale maamuzi ambao wanayafanya kwenye zile cross, lakini pia kuangalia na aina gani ya mipira ambao wanaipiga pale katikati na wakina nani ambao wako na kuweza kuhakikisha kwamba wanaipiga sehemu sahihi. Kwenye eneo hilo la pembeni Simba huwezi kuwa na shaka yoyote kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya, walikuwa bora, walikuwa beta sana kwenye kufanya hivyo. Ukija kwenye eneo la katikati utapenda sana eneo la Kagoma pamoja na Ngoma. Wamekuwa na partnership nzuri sana kwenye eneo lile. Vile ambavyo wamekuwa wanacheza unaona kabisa kwamba ni watu ambao wana penetrate mipira vizuri kwenye eneo la wapinzani, lakini pia unamwangalia wakati ambako Kagoma anasogea juu kidogo, Ngoma anasogea juu kidogo kuweza kupiga zile pasi kufika kwa wachezaji wa mbele, basi Kagoma utamuona anarudi nyuma kwenda kuimarisha kwenye eneo lao la defensive kwamba kuendelea kuwa imara. Kwa hiyo pindi ambako unamuona akiwa ni alikuwa Shamo, alikuwa Hamza, akiwa Shemalon, pindi ambako wanakuwa wanafungua kwenda pembeni kusaidia zile sehemu ambazo zimeachwa gap ya Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, basi utamuona mtu kama Kagoma amerudi pale kwenye eneo la katikati kuongeza ulinzi. Kwa hiyo nafikiri muundo ambao ameutengeneza Fadlu kwenye timu yake ndio ule ambao unamlipa kuanzia hususan kwenye eneo la defensive mpaka kwenye eneo la midfield, lakini kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwa hiyo Simba walikuwa bora kwenye kila eneo siku ya jana kwa sababu walikuwa na uwezo wa kupima kila maamuzi ambayo walikuwa wanafanya ndani ya uwanja kwa Tanzania Prisons kuwa ni adhabu kwao.
Ndio.
Na Tanzania Prisons walikuwa wanatumia mchezo ule kujaribu kuhakikisha kwamba defensive yao inakuwa ni je, wana defensive bora kutokana na timu ambayo wamekutana nayo, pressure ambayo walikuwa wanawapa muda wote. Walikuwa wanajaribu kuangalia kwamba ukuta wao unaweza kuhimili vishindo pale ambako watakuwa wanapelekewa pressure muda wote kwenye eneo lao la ulinzi, kwamba je, watakuwa muda wote wako bora kuweza kuzuia na kuweza kuhakikisha wanaendelea kuwa salama. Majibu yalikuwa ni no. Kile ambacho walikuwa wanaulizwa, kuna wakati walikuwa wanakosa majibu ya kuweza kujibu kwa Simba kutokana na kile ambacho walifanyiwa. Kwa hiyo mchezo wa jana ulikuwa bora kwenye maeneo mengi, na nafikiri Elie Mpanzu, kuna namna kile ambacho ameanza kukionyesha jana kinawezekana kikaanza kutoa taswira nzuri sana kwake, na miongoni mwa watu ambao Jumamosi nafikiri niliwazungumzia vizuri nikasema kwamba atafunga sana na atatoa assist sana kwenye hii ligi kutokana na kile ambacho amekuwa amekiongeza kwenye timu ya Simba.
Ndio.
Simba walikuwa na misi mtu kama Elie Mpanzu kwenye eneo lao kutokana na ubora ambao amekuwa nao. Utaona kabisa mechi ambazo amekuwa anacheza yeye na Leonel Ateba, kuna namna ambavyo wamekuwa na partnership nzuri ya kuweza kuelewana namna gani ya kupigiana mipira wakati ambako wanakuwa kwenye maeneo sahihi, namna gani ambavyo wanarudi kuisaidia timu kwenye eneo la katikati pale ambako timu inakuwa imepoteza mpira. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo alikuwa anavifanya jana Elie Mpanzu, kitu ambacho alikuwa na misi siku zote na kumuongezea confidence ilikuwa ni goli tu. Kwa hiyo goli limerudisha kujiamini kwa Elie Mpanzu kwa 100% na kumuonesha kwamba ana mchango mkubwa sana kusaidia Simba kwenye eneo la ushambuliaji kuongeza magoli mengi kwenye kila mechi ambayo anakuwa anacheza. Kwa hiyo anatengeneza magoli, anafunga, anahakikisha kwamba safu yake ya ushambuliaji inakuwa ina kasi pale ambako wanakuwa na mpira, kwa sababu ukimuona Elie Mpanzu ameshika mpira au Ladack Chasambi, kuna namna ambavyo unaona kabisa movement za wachezaji wa Simba kwenye eneo la mbele wanakuwa beta kufungua na kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza nafasi nyingi.
Ndio. Sawa. Sawa. Okay. Sawa.